Unafahamu ama nikufahamishe? Leo nataka nikukumbushe kisa hiki kidogo cha Elon Musk pamoja na Donald Trump. Licha kwamba mahasimu hawa ambao sasa hivi wametofautiana katika mrengo, lakini walikuwa maswahiba wa karibu sana siku chache tu nyuma. Sasa kuna picha hizi ambazo zilisambaa na Donald Trump aliweza kumsifia mtoto wa Elon Musk. Sasa Elon Musk alifanya mkutano na waandishi wa habari akiwa ndani ya ofisi maarufu zaidi duniani, lakini hakufanya hivyo peke yake. Alikuwa na kijana wake mdogo ambaye anajulikana kama X. Mtoto huyu ambaye tayari amekuwa gumzo duniani kutokana na jina lake la kipekee, aliingia kwenye chumba cha nguvu zaidi duniani akiwa na baba yake, na alionekana akiwa mtulivu na mwenye umakini. Lakini kilichoshangaza zaidi ni kile kilichotokea mbele ya kamera na waandishi wa habari waliokusanyika kwa wingi, wakijua wazi wapo katika eneo la kihistoria, eneo ambalo maamuzi makubwa ya dunia huchukuliwa. Katika hali ambayo haikutarajiwa na wengi, Rais wa Marekani Donald Trump alisimama mbele ya kipaza sauti, akatabasamu na kutoa maneno mazito yaliyoshangaza wengi. Akasema, huyu mtoto, huyu X ni mtu makini sana. Naweza kusema ana akili ya kipekee, ana IQ kubwa mno. Watu waliokuwepo chumbani walipigwa na butwa. Trump ambaye mara nyingi hutoa matamshi yenye utata, safari hii aliwasilisha hisia za mshangao na kuvutiwa. Alikuwa anamzungumzia X kama mtu mzima mwenye busara, akionyesha jinsi alivyovutiwa na utulivu wa mtoto huyu mwenye jina lisilo la kawaida. Kuona Elon Musk akiwa na huyu mtoto wake X kwenye ikulu ya Marekani kulikuwa na maana kubwa zaidi ya picha ya kawaida ya baba na mwana. Ilikuwa ni ishara ya kizazi kipya kinachokuwa katika ulimwengu wa kiteknolojia, kizazi ambacho huenda kikaleta mapinduzi makubwa katika historia ya mwanadamu. Elon Musk, mtu ambaye amebadilisha taswira ya magari ya umeme kupitia Tesla, ambaye amepunguza gharama za safari za anga za juu kupitia SpaceX, na ambaye ameleta mapinduzi ya mawasiliano kupitia Starlink. Alikuwa na kijana ambaye huenda akawa na akili ya kipekee zaidi yake. Wengi walipoona picha hizo za X akiwa ametulia huku akitazama kwa umakini, walijiuliza, huyu ndiye atakayerithi ufalme wa kiteknolojia wa baba yake? Na je, anaandaliwa kuwa kiongozi wa kizazi kipya? Nini maoni yako kwenye hili?
Unafahamu